Hali gani ndugu mtazamaji wa Skendo TV, ni matumaini yetu ya kwamba uko fresh kabisa, na kama hauko fresh ndugu yangu, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu urudi katika afya yako ya kawaida ili tuweze kulijenga taifa letu la Tanzania kwa umoja zaidi. Siku ya jana bana, tumeshuhudia msanii Alikiba akitoa matamko matatu makubwa sana, ambapo tamko la kwanza alimtambulisha msanii wake mpya wa King Music, inamzungumzia Tommy Flavour, ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. Lakini pia tamko la pili alizungumzia medical camp, namna atavyotembea katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kuwasaidia watu wenye mahitaji ya kiafya kwa kushirikiana na Waziri Ummy Mwalimu. Lakini tamko la tatu alizungumzia consent, namna atavyo waburudisha wa Tanzania kwa burudani mbalimbali kupitia wasanii wake wa King Music pamoja na wasanii mbalimbali atakuwa anatembea nao. Baada ya hapo tushuhudia ise shabiki wa Diamond Platnumz ambapo alivamia mkutano wa Alikiba na kumpelekea msanii Alikiba penseli yake aliyokuwa anadai. Hebu tutazame tukio lilivyokuwa ili tutoe maoni yetu kwa usahihi zaidi.
Kwa hivyo ningependa kumtambulisha msanii memba mpya wa Kings Music, mwenye kipaji cha hali ya juu, uandishi. Amesema uandishi na maandishi, anaandika kweli. Uandishi na utunzi ni tofauti, ndio? Nyinyi wanasanaa wanakusikiliza ya. Kwa hivyo imani Tommy ni mbaya wa melody, lakini vile vile sisi ndio tulivyosema hasa katika uimbaji. Kwa hivyo ningependa usimame kidogo msanii anaitwa Tommy Flavour. Makofi jamani, pigieni. Huyu hapa. Mimi nimetaka asimame mumuone kwa heshima.
Nashukuru nimekuona Alikiba. Pia huwa namkubali sana Diamond Platnumz. Na mimi huwa napenda sana amani. Na mimi kama napenda amani,
Mwache, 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 mwache. Napenda amani.
mimi napenda amani. Na mimi napenda sana kumuona Diamond akiwa na amani katika maisha yake.
Mwache, mwache boss.
Nilifarijika sana nilipoona Instagram yako. Nikajua ugomvi wenu ni nini. Kwa mimi mwenyewe kama shabiki niliamua kujitolea kununua penseli nikuletee Alikiba. Yeah, hapa brother.
Ah, sawa. Shukrani.
Mimi napenda sana amani.
Subiri. Mwache, mwache. Sawa.
Napenda sana amani.
Jamani, huyu anasema napenda sana amani. Msikilizeni basi. Tumsikilizeni basi kidogo. Anasema nakuelewesha mdogo wangu, lakini vile vile kuna ugomvi mimi na wewe. Na nafurahi sana unamsupport Diamond, keep it, naomba umsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport sababu ni msanii mzuri. Sawa? Wala hujakosea. Lakini ugomvi, hakuna ugomvi na hapa ni amani.
Sawa sawa.
Wewe ichukua kanini, lakini lengo langu ilikuwa sio nifanyaje kuchukua pesa. Sawa?
Hapana, kama umekubali kupokea naomba uipokee.
Haina shida. Nitachukua. Nakushukuru sana. Karibu sana. Sawa. Haina noma, asante sana. Haya, jamani, hilo nimeshajibu nadhani. Kuna maswali mengi mlikuwa nayo. Bwana, naomba niholdie hii penseli. Sawa eh? Thank you so much.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.